Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kusikiliza na kujifunza maneno ya Mungu. Ninaamini Mungu ana haja na wewe. Ninaamini kuna jambo kubwa la kimungu linafanyika katika maisha yako. Madhabahu hii ni madhabahu ambayo Mungu mwenyewe ameijenga, na tumeona watu wengi wakiponywa, watu wakiinuliwa, maisha ya watu yakibadilishwa. Nasi tunamrudishia Mungu utukufu kwa ajili ya neema hiyo. Kwa hiyo uko mahali sahihi, endelea kujifunza, lakini pia waalike ndugu jamaa na marafiki. Hautajuta wala hautapoteza kuwepo mahali hapa. The fact that uko mahali hapa, jambo jipya na jambo la kimungu litafanyika katika maisha yako. Bwana atukuzwe sana. Tutakwenda kuangalia neno la Mungu kwa kifupi kutoka katika kitabu cha Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6. Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Mstari wa 6 unasema, ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha, aichukuapo miganda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Kupanda kunahitaji kulipa gharama. Kupanda sio kitu rahisi, na huwezi kupanda kitu ambacho hauna. Huwezi kutoa upendo kama huna upendo. Huwezi kutoa amani kama huna amani. Unapanda kile ulichonacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kupanda kunahitaji gharama. Utahitaji muda wa kuziandaa mbegu, utahitaji nguvu kazi, utasweat kwa ajili ya hiyo kazi, utapambana, utalima, utafanya shughuli nyingi ili uweze kupanda mbegu ambayo unaitarajia yote. Kwa hiyo kupanda kunahitaji kulipa gharama. Kupanda ni gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapokupa kitu katika maisha yako ili uweze kukiapply katika maisha yako, wakati mwingine inahitaji kulipa gharama. Inahitaji kulipa gharama mahali ambapo palikuwa hapana amani, kutengeneza amani. Inahitaji kulipa gharama ili uweze kuhubiri Injili, upande mbegu njema, watu wamjie Yesu waokoke. Unahitaji mbegu njema wakati mwingine kutafuta amani na watu wote. Utahitaji kujishusha mahali ambapo huenda hukutakiwa kujishusha. Utahitaji kuonekana mjinga mahali ambapo hukutakiwa kuonekana mjinga. Kumbe kupanda kunahitaji gharama, kunahitaji gharama. Kunahitaji gharama ya muda, wakati mwingine kunahitaji gharama ya fedha. Utahitaji labda kusafiri ili uweze kwenda kupanda hiyo mbegu ambayo ulikuwa unaitaka uipande katika maisha ya mtu fulani au kwenye eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema wapandao kwa machozi. Wakati unapanda, wakati mwingine unapanda kwa machozi, unapanda huku ukiwa na maumivu, unapanda mbegu huku ukiwa unaumia. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati unatafuta amani lakini unaumia, unapambana ili kuipata hiyo amani. Kwa hiyo si rahisi kupanda mbegu. Bwana atukuzwe sana. Pamoja na kwamba si rahisi, Biblia inasema lakini ukipanda mbegu kwa machozi utavuna kwa kelele za furaha. Utavuna kwa kelele za furaha. Muda unaoona unaupoteza leo katika kumtafuta Mungu, muda ambao unaona unaupoteza leo katika kusoma neno la Mungu, muda ambao unaona unaupoteza leo katika kuomba, muda ambao unahisi labda unaupoteza katika kutafuta amani na watu wote, nataka nikwambie haupotezi. Iko siku utavuna kwa kelele za furaha. Utavuna kwa kelele za furaha. Katika maisha ya kawaida, huenda unafanya biashara, unawekeza nguvu zako, unawekeza ujuzi wako, unawekeza akili zako. Wakati mwingine unaenda unajifunza, unatafuta training, unalipa gharama, unawalipa watu ili wakufundishe huo ujuzi. Wakati mwingine unalipa ili uweze kupata matangazo. Nataka nikwambie haufanyi bure. Unapanda mbegu kwa machozi, lakini ziko kelele za furaha mbele yako. Kuko kuburudishwa huko mbele. Bwana asifiwe sana. Haupandi bure, haufanyi bure. Kila jambo unalolifanya lina matokeo yake.
Biblia inasema kila unachopanda ndicho utakachovuna. Kwa hiyo unapanda mbegu gani leo? Je, unapanda mbegu za amani? Unapanda mbegu za upendo? Je, unapanda mbegu za uwekezaji, za kwenye mbegu ambazo zitakuletea matunda gani? Nategemeana unapanda kitu gani. Huwezi kupanda mchungwa ukategemea kuvuna mahindi. Huwezi kupanda maharage ukategemea kuvuna miwa. Kila unachopanda ndicho unachovuna. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kupanda kunahitaji gharama. Biblia inasema mstari wa 6 kwamba ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda. Huyu mtu anapokwenda kupanda, anakwenda akilia, yani anaona ni kitu kigumu. Wakati mwingine anakutana na vikwazo na mambo mbalimbali ambayo yanamzuia. Lakini Biblia inasema hakika atarudi kwa kelele za furaha, aichukuapo miganda yake. Atarudi na furaha. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nikutie moyo siku ya leo. Usichoke kufanya hicho unachofanya. Usichoke kupanda mbegu njema. Usichoke kumtumikia Mungu. Usichoke kumtafuta Mungu. Usichoke kumwomba Mungu. Iko furaha mbele zako. Iko amani mbele zako. Kuko kuburudishwa mbele zako. Ziko baraka za Mungu mbele zako. Biblia katika Mhubiri 11 mstari wa 6 inasema, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako. Wewe panda tu mbegu zako, hata wakati mwingine usitegemee malipo. Mahali ambapo unatakiwa kupanda upendo, wewe panda upendo. Tegemea watu walipize upendo. Wewe panda tu upendo, hata kama watu hawauoni. Wewe panda tu juhudi, kuna siku utavuna. Wewe panda tu amani mahali ambapo hapana amani. Najua ni ngumu kutafuta amani, lakini Biblia imesema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kumbe kutafuta amani kunahitaji bidii. Wakati mwingine unapotafuta amani unatakiwa ujishushe. Wakati mwingine ni ngumu kutafuta amani na watu fulani fulani, lakini Biblia inasema tafuteni amani kwa bidii, tena na watu wote. Kwa wakati unapanda mbegu za amani, wakati mwingine ni ngumu, lakini nataka nikutie moyo, endelea kupanda, endelea kusoma neno la Mungu, endelea kumtafuta Mungu, endelea kufanya kwa juhudi na kwa ubora. Kama ni biashara, endelea kufanya kwa juhudi na kwa ubora. Kama ni kazi, endelea kufanya kwa juhudi na kwa ubora. Panda mbegu zako njema. Bwana asifiwe sana. Kuna siku na kuna saa inakuja ambayo utavuna tena kwa kelele za furaha. Bwana asifiwe sana. Ufanyi bure. Kuna jambo la kimungu linafanyika. Kuna kitu kitatokea katika maisha yako. Kila unachovuna inategemea umepandeje. Huwezi kuvuna tu mahali ambapo hukupanda. Panda mbegu zako njema. Asubuhi panda mbegu zako, mchana panda mbegu zako, jioni usiuzuie mkono wako kupanda mbegu njema. Wewe endelea tu kupanda, hata kama watu hawaoni, hata kama watu hawakucompliment, endelea kufanya, endelea kufanya, endelea kufanya, na mkono wa Mungu utakuwa juu yako. Usiache kuwa mtu mwema kwa sababu ya watu wabaya. Endelea kufanya mambo mema, endelea kupanda mbegu njema, na Bwana atakubariki.